Wiki iliyopita Mbosso alionyesha nyumba ambayo amewajengea wazazi wake kwa maana baba yake pamoja na mama yake. Sasa ilikuwa ni story ambayo kwa kweli iliwa inspire watu wengi, ukizingatia Mbosso maisha aliyotoka na nini, kipindi ana struggle, amekuja mpaka amefanikiwa sasa hivi kwenye muziki na kufanikisha hili kubwa la kuwajengea mjengo ama nyumba wazazi wake. Of course unaelewa kile ambacho alikiandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa ameweza kuonesha jambo lingine, na hapa ameweka picha ambayo inamuonesha baba yake na mama yake akiwa amesimama mbele ya gari jipya. And of course hii ni zawadi nyingine ambayo ameweza kuwapatia wazazi wake. Ukiacha nyumba, amewapa mpaka gari wazazi wake. Sasa ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram and then akaandika, Mwenyezi Mungu atutimizie ndoto zetu vijana wote tunaopambana kwa ajili ya wazazi wetu na kesho pia inshallah. Comment amin inshallah, kama unaamini kuna siku utatimiza ndoto yako ya kuwapatia zawadi yoyote wazazi wako. And then baada ya kuandika hivyo, Diamond amekuja hapa kumpongeza kwa kuandika tu, hongera sana mwanangu Khan Mbosso, hizo baraka ni kubwa sana. Romy Johnson amekuja kumtania hapa akisema kwamba kumbe pua umelisi kwa baba. Queen Darleen ameandika kama namuona mzee Kilungi, ole wake Mbosso, ushajua anamaanisha nini. Lakini Mama Dangote amekuja kucomment kwa kuandika amin ya Rabi, pamoja na mashabiki wengine. Kwa mfano huyu anaitwa Official Baila ameandika amen inshallah, japo wengine wazazi hatuna. Lakini Leila Mkonde ameandika hongera Mbosso, kurudisha fadhila kwa wazazi ni jambo jema. I am Joel ameandika Mbosso, hii ni kubwa sana mzee baba, ila umefanana sana na mzee japo wewe unaenda kumpiga knockout kwenye idadi ya watoto. Kamtania kidogo Mbosso hapo. So unaona kabisa kwamba ni mambo makubwa ambayo of course Mbosso ana haki ya kujivunia, na nadhani pengine ni jambo kubwa ama ndoto ya kila mtu kuona anamtimizia ama anamfanyia chochote kile ama kuwafurahisha wazazi wake. Mbosso ameweza kuwapa nyumba, lakini amewapa na gari vile vile. Na hii picha unayoiona hapo ambayo inaonyesha akiwa kwenye gari, nadhani ni eneo lile la nyumbani. Kama unakumbuka kwenye ile video ambayo tuliweka, ni mazingira haya haya ambapo nyumba ilionekana. Au vipi? Hongera kwa Mbosso, tunaamini amepambana sana, haikuwa rahisi kufika hapa, na kipaji chake kimekuwa ni silaha kubwa sana ambayo inamsaidia sasa hivi kupata haya mafanikio ya kwake binafsi, lakini familia yake kwa maana ya baba na mama wanaweza kufurahia ama kuvuna matunda ya mtoto wao. Au vipi? Una mtazamo gani? Una ndoto gani kubwa ambayo unatamani kuwatimizia wazazi wako? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.